Na wakazi wa kijiji cha Gacharage katika kaunti ya Kiambu wameandamana wakimshutumu mwekezaji mmoja wa nyumba za kupangisha kwa kuachilia maji taka katika barabara kuu. Wakazi hao wamesema kwamba wamechoka na hali hii hasa kutokana na kutofikiwa kwa suluhisho licha ya kutoa malalamishi kwa idara husika za serikali. Hali hii, mtazamaji, inahatarisha usalama wao hasa kwa watoto wa shule ya msingi ambao wanacheza karibu na maji hayo taka na wazazi wanaofia maambukizi ya magonjwa kama kipindupindu. Kutokana na janga hili, wakazi wamesisitiza kuwa wataendelea na maandamano yao hadi hatua za haraka zitakapochukuliwa ili kutatua tatizo hilo. Wakazi hao sasa wamependekeza jumba hilo kufungwa mara moja na wapangaji kuondolewa ikiwa mwekezaji huyo atashindwa kuchukua hatua za kurekebisha hali hiyo.
Tumechoka, tunasema huyu mtu apelekwe. Tumechoka juu hata tumempeleka mbele. Kanjo amekuja, Neema wamekuja, MC amekuja, hakuna kitu tumeona imechange.
Kuna church ACK. Mama mwingine alianguka pale Sunday akienda church, akaanguka akienda church anachukuliwa. Ataenda church akiwa na matope, mataenda nyumbani. Alibidi aende nyumbani abadilishe manguo. Sasa tutafanya tukiwa wakazaji.
Hata kama ni wale tenants wake ni kuhama, wahame, watafute mahali wataenda kwa usalama wa watoto wetu.